Juzi tulifanya ziara na mkurugenzi wangu wa jiji ndugu yangu Elihuruma pamoja na wataalamu wote wa jiji. Tulitembelea miradi mbalimbali ya halmashauri na mwisho tukasema tupite kwenye hii barabara. Kwa hali ambayo tuliyoiona, nimpongeze na kumshukuru mkurugenzi wangu, tukasema hapa tusizungumze chochote na mheshimiwa diwani. Tukapita tukaelekea ofisini, sisi kama wakubwa tukakaa, tulipokea bilioni 10 na milioni 700 kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya matengenezo ya barabara mbalimbali. Kwa katika kikao chetu kile tukakubaliana na kufanya maamuzi magumu, tukasema eneo hili la Halisi mita 400 tulete takribani milioni 750. Na kwa asili ya barabara au udongo wa hapa, manake uwezo ukaweka lami ili hudumu barabara kwa muda mrefu kabisa. Tukakubaliana na bahati nzuri ndugu zetu wa TARURA, tunamshukuru meneja kakangu Magoli pamoja na Mzunda walishafanya usanifu na wakaishauri jiji barabara pekee ambayo itadumu kwa muda mrefu hapa ni barabara ya zege. Kwa hiyo tutaweka barabara ya zege mita 400, lakini itaendana na mifereji mikubwa ya maji kama walivyoshauri wananchi hawa, lakini vile vile tutaweka taa takriban 20 katika barabara hii, na tumekubaliana na mkandarasi Osaka kesho ataleta bango lake, lakini kesho hiyo hiyo kazi hizi ziweze kuanza. Na changamoto ya fedha nikitoka hapa tunaenda kuikwamua na mkurugenzi wangu, kwa sababu tulikuwa na changamoto kidogo ya kujua kwa nini miradi inakwama. Kwa hiyo tumejikuta kwamba mmetumia fedha zenu nyingi, lakini sasa mmeomba na certificate zimechelewa. Niwahakikisheni na nitoe wito kwa wakandarasi wote, fedha zote ambazo wameziomba ndani ya jiji tunaenda kuzilipa kwa haraka sana, ili mradi miradi iendane na wakati na spidi kubwa sana. Na kesho nikuombe sana mkandarasi, mimi narudi tena hapo, nikimaliza kikao cha walimu nikute maborodoza yako yako hapa, na tumekubaliana maeneo mengi nyinyi mlikuwa tayari mshamaliza. Kwa hiyo kiasi kilichobaki kule ni kidogo sana, na kikao chetu cha ndani tumekubaliana barabara hii inapewa kipaumbele. Kwa nini unaona haya mabasi? Maanake nyinyi mtakapoanza ujenzi, maanake abiria wote itabidi washuke Halisi pale. Wakishashuka pale, mtu anayekaa huku itabidi akodi nini? Pikipiki. Sawa? Maanake gharama za usafiri zitakuwa kubwa. Kwa hiyo niwaombeni kazi hii, kuna uwezekano kabisa mkafanya usiku na mchana kwa muda ambao tumekubaliana.
Kilichotuleta hapa ni kutambulisha mradi wa ujenzi wa eneo hili la Halisi kwa kiwango cha zege, na tutajenga mita 400 ambazo zitajumuisha mifereji ambayo itakuwa inapokea maji na kuyatoa kuyapeleka maeneo ambayo yako chini ambayo yatayapokea maji hayo. Mradi wetu ni package kati ya miradi una include na miradi mingine, lakini nitazungumzia eneo hili peke yake. Litagharimu takriban shilingi milioni 750. Mkandarasi anaitwa Osaka Company Limited, na mradi huu chanzo cha fedha ni mapato ya ndani kutoka ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Ilala, ambapo ndo amefund fedha hizi, na mradi huu utafanyika kwa muda wa miezi 6 kuanzia sasa, ambapo tunategemea mwezi wa 6 mkandarasi atakuwa anakabidhi, lakini ametoa commitment yake mbele ya Mstahiki Meya kwamba ndani ya mwezi mmoja atajitahidi kuwa ameshamaliza na amekabidhi kazi.
Engineer Joshua Warema kutoka Osaka Construction. Sisi tu wakandarasi wa hii barabara. Kulikuwa na changamoto mbili tatu ambazo ameshaeleza mhandisi hapo awali, ambazo tunaahidi tutazifanyia kazi ndani ya mwezi mmoja. Barabara itakuwa inapitika vizuri, kazi zitazobaki sasa zitakuwa za mitaro na kazi ndogo ndogo nyingine, lakini kwa uharaka wa kazi na uhitaji tutajitahidi tuwahi kabla mvua za masika zijaanza, ili wananchi wasiendelee kupata hizi adha walizozipata awali.
Kiukweli kabisa mimi hasa kipindi cha mvua barabara ni changamoto kubwa sana. Ilikuwa napigiwa simu na wananchi saa 6 ya usiku, saa 5 za usiku, "Mheshimiwa diwani, tumetoka mkoani na familia zetu, tumekwama Halisi hapa. Gari imekuja imetushusha Halisi. Halisi ni pale kama mnavyopaona, gari zinageuzia pale, wao wanataka kwenda Viwege, wanashindwa kwenda, nauli imewaisha mfukoni, wenye kutembea kwa miguu wanatembea kwa miguu, wenye kunipigia simu kama nina chochote kwenye M-Pesa nawatumia waweze kufika nyumbani kwao."
Sisi wakazi wa Majohe, kipindi cha masika tunapata sana shida kupita, hata kuwapeleka watoto hospitali, tunakuwa tunatembea kwenye madimbwi ya maji, tunaanguka na watoto. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu amzidishie kila laheri, aendelee na kazi.
Umetuletea mkandarasi na ametuahidi hapa ndani ya mwezi mmoja atakuwa amefanya nini? Sisi tutampata miezi 3, kwa sababu mwezi mmoja ni maneno ya mtu.
Lakini kuna changamoto za vifaa na mambo mengine. Sisi tunampa miezi mitatu. Tunatamani tuone kile alichokiahidi mbele ya wananchi kinaenda kutatulika. Kwa sababu kitatulika sio kwa niaba ya sisi wananchi tu, hata serikali itakuwa imetekeleza wajibu wake kwa wananchi wanao wahudumia.